Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Msanii Diamond pamoja na mwanadada Tanasha wanazidi kutrend sehemu mbalimbali East Africa pamoja na Afrika kiujumla, na ni kati ya kapo ambazo zinaongelewa zaidi kutoka Afrika ukiunganisha na ya Davido. Lakini kuna mambo mbalimbali ambayo yanafanya Diamond pamoja na Tanasha waongelewe zaidi, ni pamoja na vituko vyao vya kila kukicha. Siku ya juzi kuna video moja ambayo msanii Diamond aliposti moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram ikionyesha yupo nchini Kenya anachora tattoo mpya, na watu wengi kwenye Instagram wakahitaji kufahamu ile tattoo ina maana gani. Baadaye kuna picha ambazo zilisambaa sana kwenye Instagram na wambea pamoja na wadaku wakazoom zile picha za msanii Diamond na kugundua kwamba msanii Diamond amechora jina la Tanasha kwenye mkono wake, ameandika Tanasha. Lakini asilimia kubwa sana ya Watanzania pamoja na watu mbalimbali kutoka Instagram walihitaji kufahamu kwa nini Diamond Platnumz amechukua maamuzi ya ghafla na kuchora jina la Tanasha wakati Diamond amedeti na Hamisa Mobetto, amedeti na Zari the Boss Lady kwa muda mrefu sana, lakini hakuna tattoo yoyote ambayo Diamond amechora ya Zari na hakuna tattoo yoyote ambayo Diamond amechora ya Hamisa Mobetto. Hivyo basi watu wengi kwenye Instagram wakaanza kujiuliza Tanasha anampa nini Diamond Platnumz mpaka amefikia hatua ya kumchora mkononi mwake. Of course msanii Diamond ana tattoo mbalimbali, lakini tattoo maarufu kabisa kutoka kwa Diamond ni ile tattoo ambayo jina la mama yake mzazi ambayo inaitwa Sandra, na pia tattoo ya Tanasha. Hizo ni kati ya tattoo maarufu sana kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Lakini ukiachana na msanii Diamond kumchora Tanasha mkononi mwake, kuna story nyingine ambayo ni ya moto sana na kuletea hivi karibuni kuhusiana na Diamond pamoja na mwanadada Tanasha ambao wanazidi kuongelewa kila kukicha. Leo asubuhi kuna picha moja ambayo mwanadada Tanasha ameposti moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram, na hiyo picha inamuonesha mwanadada Tanasha akiwa kwenye vazi zuri kabisa, yani vazi la bichi, amevaa chupi. Hasa kuna comments mbalimbali wa Tanzania walikuwa wanamuuliza Tanasha kwa nini anapenda kuachia sehemu za mwili wake wazi mara nyingi. Of course kuna picha mbalimbali za mwanadada Tanasha zikionyesha kabisa baadhi ya sehemu zake za mwili zikiwa wazi kabisa. Sasa baada ya mwanadada Tanasha kuposti hiyo picha, kuna hizi comments ambazo zimepatikana za mashabiki mbalimbali wakimuonya kuhusiana na mavazi ambayo anayavaa. Huyu shabiki alisema hivi, shemeji, umekataa kabisa kuvaa nguo eh? Na mwanadada Tanasha pale chini akamjibu huyo shabiki akasema hivi, akasema mtanizoea tu. Lakini ukiachana na hiyo comment, kuna comment nyingine hapa ya shabiki ambayo inasema maneno yafuatayo. Inasema, mama kavae nguo bana, kila siku nakuona uchi na jiona sina tofauti na Diamond Platnumz, na mimi naona nafaidi kila kitu, hata hainogi tena. Yaani huyu shabiki anajifananisha na msanii Diamond kwani anahisi anafaidi kila kitu ambacho msanii Diamond anafaidi kutoka kwa mwanadada Tanasha kutokana na nguo mbalimbali za utupu ambazo mwanadada Tanasha anazivaa. Hasa hapa chini mwanadada Tanasha amemjibu shabiki kwa comment ifuatayo. Amesema, hebu nikuulize swali moja, unataka niende kwenye beach na t-shirt na jinsi? Hapana ise, this is Kenya my friend, mtanizoea tu. Yani hii ni Kenya, mtazoea tu. Okay, na hayo ni majibu ambayo mwanadada Tanasha amewatolea uvivu mashabiki wote ambao wanasema anapendelea kuvaa nguo za utupu, yani nguo ambazo zinaonesha sehemu yake kubwa ya mwili. Lakini ukiachana hivyo, story yenyewe ni hii hapa, ambapo msanii Diamond alienda moja kwa moja kucomment kwenye picha ya mwanadada Tanasha, na kitu ambacho amecomment msanii Diamond kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema ni mambo ya chumbani zaidi. Na msanii Diamond moja kwa moja akaenda pale chini na akachia comment ifuatayo. Akasema hii ndio inaitwa kitumbua kimeingia mchanga. Akaweka na emoji za love na pia akaweka emoji ya kutamani. Lakini msanii Diamond aliposema hii ndio inaitwa kitumbua kimeingia mchanga, huo msemo umeleta gumzo kubwa sana kwenye Instagram. Watu wengi wakaanza kutafsiri msanii Diamond amemaanisha nini, ambapo amesema hii ndio maana halisi Ya kitumbua kimeingia mchanga. Neno kitumbua kwa lugha nyingine tunaweza tukaita ni papa. Hasa msanii Diamond aliposema kwamba kitumbua kimeingia mchanga, alimaanisha kwamba hii picha ya mwanadada Tanasha ambayo hapa juu ya sehemu za papa kuna mchanga mchanga. Sasa Diamond amesema kitumbua kimeingiliwa mchanga, yani papa imeingiliwa mchanga. Kwa namna moja au nyingine, watu wengi wanasema msanii Diamond yale mambo ni ya chumbani zaidi na hakupaswa kuongea vile. Kwa namna moja au nyingine anakuwa anawaibisha wanawake, kwani hata kama ni fumbo asingeongea hadharani namna ile. Watu wengi wameelewa msanii Diamond amemaanisha nini aliposema kitumbua. Msanii Diamond moja kwa moja alikuwa amemaanisha papa ya mwanadada Tanasha. Of course kuna comments mbalimbali ambazo zimedondoka, lakini kama kawaida ya watu mbalimbali kutoka Instagram wamechukua picha ya mwanadada Tanasha ambayo alikuwa amevaa nguo ya nusu uchi na wamemvalisha nguo kwa kutumia edit. Namna gani unaona kabisa kwamba Watanzania hawafurahishwi na mavazi ambayo mwanadada Tanasha anayavaa. Lakini mpaka sasa hivi asilimia kubwa ya Watanzania hawajamkubali mwanadada Tanasha. Wanasema msanii Diamond itabidi tu arudiane na Zari, kwani mwanadada Tanasha bado ana mambo ya kitoto. Hayo ni mambo ambayo yametokea moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram, na mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Nimshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi na kunisikiliza mpaka mwisho. Asanteni sana, tukutane wakati mwingine tena.